Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache tukufahamishe machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Tanzania ni moja kati ya nchi chache zinazojivunia kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria, mbali na kuwepo kwa changamoto nyingine nyingi zinazokabili Wizara ya Afya nchini kama upungufu mkubwa wa watumishi wa afya. Mafanikio pamoja na changamoto katika wizara hiyo ni moja kati ya agenda kuu zilizowakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya afya nchini Tanzania leo ili kuzifahamu na kuzijadili namna ya kukabiliana na hali hiyo.
Na katika mafanikio ambayo kwa kweli lazima tujivunie ni swala la kupunguza idadi ya vifo vya watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, lakini vile vile tumefanikiwa kupunguza idadi ya vifo vya watoto waliokuwa chini ya umri wa mwaka mmoja, na hata vifo vya akina mama wajawazito wanaokwenda kujifungua vimeanza sasa kupungua, pamoja na kwamba hatujafikia pale ambapo tungependa tufikie. Kwa hivyo hayo ni mafanikio, lakini vile vile magonjwa kama malaria tumeweza kuyapunguza. Ile kuwa na malaria wa Tanzania imepungua kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 10 mwaka huu, na ukimwi HIV imepungua kutoka asilimia 10 mwaka 2007 hadi asilimia 5.7 mwaka huu. Lakini upande wa changamoto bado zipo, hususan swala la uhaba wa wafanyakazi katika sekta ya afya. Hivi sasa tunavyozungumza tumeweza kupunguza uhaba, lakini bado upo uhaba wa asilimia 58.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara katika soko la Sinza 2 lililopo katika barabara ya Shekilango Sinza Afrika sana manispaa Kinondoni jijini wameeleza kudhoofishwa na hali ya kukosekana kwa biashara katika soko hilo kutokana na ubovu wa miundombinu katika soko hilo. Akiongelea kwa niaba ya wafanyabiashara wa soko hilo, mwenyekiti wa soko hilo Bwana Said Fundi amesema kuwa kwa sasa wafanyabiashara katika soko hilo wamehuzunishwa na hali ya kudorora kwa biashara hiyo kwa sababu mbalimbali kama vile ubovu wa miundombinu, mojawapo ikiwa ni ujenzi holela wa barabara ambapo haikuzingatia uwepo wa soko hilo.
Kuna barabara hii inatoka hapa Afrika Sana inaenda Mabatini polisi. Hii barabara inajengwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna mifereji imeshawekwa, magari kuingia huku sokoni bado hayaingii. Kwa hiyo tunakosa wateja kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tumeongea na mainjinia wasema wataweka hii daraja la kuingizia magari huko, lakini daraja bado halijawekwa toka mwezi wa 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata juzi wamerekebisha mifereji tena, lakini ile karavati bado halijawekwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asasi za kiraia na zile zisizo za serikali zimetakiwa kushirikiana na serikali katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu haki ya kupata huduma mbalimbali zinazotolewa katika taasisi za serikali kwa wananchi ili kupatikana kwa utumishi bora serikalini. Hayo yameelezwa leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa siku mbili uliofanyika jijini Dar es Salaam kuhusu namna ya ushirikishaji wa asasi za kiraia katika kufuatilia utoaji huduma serikalini, mkutano ulioandaliwa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma.
Ieleweke kuwa katika muktadha huu, asasi za kiraia ni daraja au kiunganishi baina ya wananchi na serikali yao. Naamini wote tunaohudhuria mkutano huu ni wadau muhimu katika suala hili, hivyo mawazo yenu ni muhimu kuhusu namna ya kushirikisha asasi za kiraia katika ufuatiliaji wa huduma zitolewazo na serikali. Naamini kuwa asasi za kiraia zikitumika vizuri, wananchi ambao ndio wadau wakubwa wa serikali wataweza kutoa sauti zao bila kupitia kwa mtu mwingine. Hii itasaidia kubaini asasi za serikali zinazotoa huduma ambazo zina mapungufu au kutokidhi viwango vilivyokubaliwa, na pia baadhi ya watumishi ambao huwa kikwazo katika utoaji huduma.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.